Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, nikukaribishe kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha ya wokovu, kumtumikia Mungu, kufanikiwa hapa duniani, lakini mwisho wa mwisho kwenda mbinguni kuwe ni lazima. Leo nataka nikufundishe mambo saba haya, ukiyaona jua Mungu amekuita umtumikie. Unachotakiwa unapogundua ukaona ishara hizi, usikate tamaa, usichoke, zidi kusonga mbele, jua Mungu yuko upande wako. Ishara ya kwanza kabisa, unashangaa Mungu atawatumia watumishi wengine kukwambia. Mungu atawatumia watumishi wengine kukwambia. Lakini pili, upo tayari kuwahudumia wengine. Tatu, una hamasa kubwa kuhusu maisha masafi, maisha ya Kikristo. Nne, Mungu anakutenga ili akuandae kama alivyomtenga Yesu, kama alivyomtenga Musa, kama alivyomtenga Eliya, kama watumishi wengi walivyotengwa, kama wakina Yakobo walivyotengwa, kama wakina Ibrahimu walivyotengwa. Na wewe Mungu anakutenga. Tano, moyo wa unyenyekevu unakuwa nao. Sita, Roho Mtakatifu anakushukia juu yako. Saba, unapakwa mafuta. Sasa nataka nikusomee maandiko haya ili uweze kuona jinsi Mungu anavyosema juu ya wito na neema ambayo Mungu anakuwa amekupa. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba maana ndugu zangu, angalieni wito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Mstari wa 27, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbafu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avithibitishe vile vilivyoko. Kwa unaona Mungu, kwa Mungu kumchagua mtumishi, kukuchagua umtumikie. Muda mwingine usianze kujiona, oh, mimi ni mnyonge, mimi siwezi. Ndio maana kipindi kile Musa anaitwa, Musa anaambiwa, anaitwa, anaambia mimi sijui kuongea. Kumbuka vizuri, Yeremia anaitwa, anakuambia mimi ni mtoto, siwezi chochote, sijui chochote. Ukiangalia Isaya yeye anaambiwaje? Mdomo mchafu, siwezi. Lakini hiyo yote inakufundisha nini? Mungu anavichagua vitu vinyonge. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi, nataka nisome kitabu kingine hapa, kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 14 mpaka 15, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba basi wamuiteje yeye asiyemwamini? Tena wamwaminije yeye asiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubiriaje wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Kumbe ukiwa unahubiri habari ya mema, jua Mungu yuko upande wako. Kwa hiyo kama una hamasa, kama nilivyokuambia hivi, anza kuihubiri Injili, anza kutangaza neno la Mungu, anza kumtukuza Mungu. Dunia hii sasa hivi imeharibika, watu wanamtukuza shetani, watu wanaimba nyimbo za ovyo, watu wanaabudu vitu vya ovyo. Lakini leo ukijitoa kwa ajili ya neema ya Mungu, kumtumikia Mungu, Mungu atakupa kibali na kukusaidia. Unachotakiwa ni kutoa maamuzi na kujitoa na kuamini kwamba wale wamtafutao Mungu lazima wapate thawabu. Hicho kitu lazima ukijue kwamba utapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Kusoma Ezekiel 36:26, 36:26 anakuambia hivi kwamba nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nitawapa moyo wa nyama. Kwa hiyo haya mafundisho na maneno haya yanatufundisha nini? Yanatufundisha lazima tuamini kwamba mkono wa Bwana ukishakuita Atakuisha, atakubadilisha. Ukiona moyo wako ni mwepesi wa kupokea neno la Mungu, ni mwepesi wa kuamini neno la Mungu, kuwa na kiu na shauku, jua Mungu yuko ndani yako na anahitaji akutumie. Kusoma kitabu cha Yohana 15:6 anakuambia hivi kwamba mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa mimi nataka nikwambie, ukiona hizi ishara saba nilizokutajia, wewe jua moja kwa moja Mungu amekuita. Ya kwanza nilisema Mungu atatumia watumishi wengine kukwambia, utashangaa unabii unatokea kwa ajili yako. Lakini mbili, nikakwambia upo tayari kuwahudumia wengine, upo tayari kujitoa, watoto yatima, wajane, maskini, kuwahudumia wahitaji na kuwatangazia habari njema. Lakini tatu, una hamasa kubwa kuhusu maisha masafi, maisha ya Kikristo, maisha yanayompendeza Yesu, unaichukia dhambi. Lakini nne, nikakwambiaje, Mungu atakutenga ili ujiandae. Ushawahi kujiona kwamba wewe muda mwingi uko peke yako, labda unasoma maandiko, labda unafuatia mambo yako. Watu wote walioitwa na Mungu, asilimia kubwa wana muda mwingi wakiwa peke yao, kwa sababu ukiwa peke yako ni muda wa kutafakari juu ya ukuu wa Mungu. Lakini ukiwa na watu wengine, ina maana utahamia kwenye mambo ya kidunia na utaiacha njia ya Mungu. Lakini tano, moyo wa unyenyekevu. Sita, moyo mtakatifu anakushukia, Roho Mtakatifu anakushukia. Lakini saba, unapakwa mafuta. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, nataka nikusomee hili neno ambalo litakusaidia dakika hii kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunakuwa tunahitaji Mungu aseme na sisi, abadili historia ya maisha yako. Lakini nataka nikwambie, ukiona Yeremia 1:5 inasema hivi kwamba kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekufanya, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Lazima ujue kwamba Mungu wewe hapo ulipo amekufanya nabii wa kimataifa. Kadri unavyozidisha kiu, kadri unavyojitoa kwake, kadri unavyompenda Mungu, ndivyo anavyozidi kupa hekima, neema na kukufanya moyo wako ubadilike, akutoe kwenye moyo wa jiwe, akupe moyo wa nyama, akutoe kwenye moyo wa kutoamini, akupe moyo wa kuamini, akutoe kwenye moyo wa kuwa na mashaka, akupe moyo wa kuamini, na Mungu atafanya kazi ndani yako. Na mimi leo nataka nikwambie kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyafanya kwenye maisha. Lazima umtumikie Mungu kwa jina la Yesu. Naitwa Apostle Johaness John. Mungu anawapenda na kuwalinda kwa jina la Yesu. Amen. Shalom.